Hupenda kusema yeye ni kitinda mimba. Gideon Moi alisema yeye kitinda mimba, tumwachie kazi hii asukume mbele. Karibu sana ndugu Gidi. And you know when you want to see mtu ambaye aongei urongo kwa siasa, I can vouch for this brother. His own upbringing. Hata wakati tunakutana sisi kama wanaoka, I can give out this as a secret. Nobody beats Gideon Moi. Tukisema tukutane saa 2 tunamkuta pale, na yule anaingia mwisho ndiye analipa faini. Sasa mimi nimeumia na ndugu wengine anaitwa Musalia hapa na Weta, because Gideon huyo anafika on time, and that is what he say, that is the timing Mzee Moi alimfunza. Gideon, karibu.
Asante sana ndugu yangu, Your Excellency Kalonzo Musyoka. And we all know God's time is the best time. Bishop ambaye ametualika hapa leo na sisi zote ambayo tumefika hapa kusikia neno ya Mwenyezi Mungu. Yangu haitakuwa mengi isipokuwa kusema tu niko na furaha tele kukuwa pamoja nanyi hapa. Bishop amesema kwamba kanisa hii ni kanisa ya deliverance ambayo ina deliver watu au wanaokoa watu kwa wazingile njia ya shetani au kutoa hawa, kurescue hawa na kuchukua hawa kwa njia ambayo inafaa na njia ambayo tunajua wataelekea kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Pia sisi vile ndugu Stephen Kalonzo amesema, tumeshikana under the umbrella ya OKA kuokoa Wakenya kutoka mashida ambao wameshapata. Na hii shida is not of their making. Hii shida is the making of others. And as I was saying when I was in Kajiado and in Kakamega, that what bedevils Kenyans, the high cost of living, the insecurity, the lack of jobs, unemployment for our youth, the medicine, dawa ya hiyo will be found under the umbrella of OKA. And I want, when the time is right, put our policies, which we'll be bringing across or taking across to the people, put it to test. And you will see that the policies that we'll be advocating to Kenyans will be totally unmatched by any other. One thing I'm very proud of my colleagues here and those who I'm working with under OKA, whether the principals of the members of parliament, is that in the prism, in the eyes of Kenyans, they are trustworthy. And there is nothing which can be greater than another human being trusting you with their lives and with their future. So yangu haitakuwa mengi, ndio kusema tu tafadhali, tafadhali ninawasihi kwamba tukienda mbele ujue kwamba kura zenu ni maisha zenu. And as we go forward, I know that now is the registration. Make sure that all of you take this opportunity, those who have not registered, to register for the forthcoming elections in 2022. Kwa hayo machache, asante Bishop. Thank you very much for this opportunity. Asante.
Ndugu anayefuata ni ma DVD.
Ma DVD. Pesa mfukoni, uchumi.